Watatembea safari za mbali na hata za karibu. Baba, ukawalinde katika barabara na kila vyombo watakavyoweza kutumia. Ninakuheshimu hata kwa wale walio ng'ambo, wacha kwa Bwana ukaonekana na ukadhihirike. Baba, ninasema asante kwa sababu nimekuona hata kwa ajili ya mwezi huu, nimekuona ukitenda makuu. Ndio Baba, ninazidi kukushukuru hata kwa ajili ya huduma hii. Naombea makanisa yote ya Baraka Christian Fellowship Ministry mahali popote watu wako walipo, mpaka Uganda, Afrika yote, kila mahali walipo. Baba, ukanyoshe mkono na ukawape ufunuo na mafunuo kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Na kubariki na kupatia utukufu katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Watu wa gari tena milioni 8. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anaangalia anaona huyu mtu hata hana mpango huyu. Haleluya. Na wokumana bekomboa vilango vekombo. Holo anakomboa, nyumba ile analala anakomboa. Kila kitu chake ni cha kukomboa. Gari nje niko nalo, barabara, mdosi, mdingi. Sasa Mungu akikuangalia ataona wewe hakuna kitu unafanya. Haleluya. Hakuna kitu unafanya. Bwana asifiwe sana. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kule kujirembesha si mbaya. Lakini ndio unaona watu umebarikiwa, unaenda kujipaka mali rabango aki. Makeup. Na mwili wako haushikani na hiyo. Kuma kwa valo ndiye kuboikirie. Na kama mwili wangu hii na uwanga mwili wa ile ya vifaranga. Sasa kabani ruwa sana. Ndio unaona hata watu wengine wananicheka hata kama mvua inaenda na koti. Hawajui maana yake ni. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umepata baraka. Unaenda kununua manimeka sijui nini zile za sumu, unajipaka hata kwa kucha, kucha zinaanza kukatika. Hasara ni kwa nani? Hasara ni kwako. Sasa Mungu anaona huyu nilimbariki, sasa angalia tena anajaribu. Anajaribu. Ini hata kama kushinga mafuta kesho boru tu, mimi niko sawa, culture. Bwana asifiwe sana. Naona wana hapa kama chilitama baba kora marijia kora kweli. Baba kora. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umezeeka, nywele nyeupe imekuja. Biblia nayo inasema kwamba nywele nyeupe ni heshima. Wewe anajivunja shachio. Heshima shek. Heshima tufuate Biblia inasema nini? Kwani ukiweka nywele yako, mimi hata ndio mimi nafurahiaga huko mtumishi. Usekondari ya shaka sasa shikoni shehuzie buya shachoka ni huru. Benini. Ataka ati kwenda kuliweka si rangi rangi vile ilianza kuwa nyeupe ndio hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kubwa ni wewe mwenyewe usimame. Kitu kubwa ni wewe ujue yule Mungu unayemuomba, hii kitu unaomba uko tayari. Haleluya. Uko tayari kupokea, uko tayari kutunza, uko tayari kulea. Kama ni wokovu, ulee uokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta watu saa hii watu wengi wameteseka. Hii wiki yote nilikuwa field. Watu ninaona hata mpaka mimi nalia kwa sababu watu hawajui uokovu, wanasema wameokoka lakini hawajaokoka. Haleluya. Unajua mimi kuna kitu moja huwa nazungumza hapa watu waelewe. Kabona baba yodeka na lufuba. Inaitwa hasima. Baba yodeka na ki? Alafu tena mama yako akakuwa na hasima. Na wewe tena. Ani lakini Biblia ukisoma inasema nini? Inasema kuna magonjwa ya watu waliokataa Mungu. Unanipata? Na mpaka ukubaliane na Mungu, urudi kwa Mungu, ndio hiyo ugonjwa itoke. Bila hivyo hakuna.
Tasumbuana hapa tufunga na kuomba dada kenda kufungia matuku fulani uko ni mtu wako Mulungu kutesia hao. Wapi? Yesu Biblia inasema hivi, ninasamehe makosa yote na ninaponya magonjwa yote. Taulul hubal dakilo kazi kia ninyo. Na kwaka kwa Yesu ichia ndembeleka kindo ni kifeti nyingi na msiaba ngo Afrika sio bonya ka. Iko kama kindu iko na
Inhaler.
Na wana sema unaita Yesu. Wewe ni Yesu aina gani? Mimi wanaulizaka watu. Yesu ambaye ninayemjua na ninayemwamini, wacha yule kuamini, kumjua kazi zake. Sio kazi za kukaa na asma kwa mwili. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kabona kokia na bado magonjwa yanakusumbua kwa mwili, lazima uchunguze hii magonjwa ilikuja vipi. Unanipata? Makongo isida hapana bwana isi baba makongo. Makongo giche gile, lakini sia kila siku unaombewa hiyo. Kila siku aya babodeka nayo nasima. Ai maodeka nasima naye valwa nayo. Ai ndio unaona mpaka hata daktari kwa sikio mtu yuko na kitu na hata baboko nayo okay. Wokumanya paka bomu ile nini, unajua ile madhabahu ukishapigwa ile muhuri uone basi, kama vile Daniel na Meshaki na Abednego walipigiwa muhuri. Sasa kila madhabahu garo gakindo geko na muhuri kwao. Unanipata sasa? Kila section iko na madhabahu yake. Ukienda kwa shule kuna madhabahu yake, maana yake muhuri kwa roho. Ni sasa kama wewe unasoma Mwakitawa, unaweza enda ukaingia kwa shule ya Mwangeka? Huwezi. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kabona kokia ung'ang'ane na kusimama katika wokovu mpaka kumanye nguvu kiroho kuku ni waloli amako kafeki. Unanielewa? Maana kuna watu wako na uokovu feki. Ndio juzi nilikuwa nafundisha watu. Mwambie nyinyi watu mnasumbua wachungaji kwa sababu uokovu wako ni feki. Oko kaikansenye rikuriko. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu haokoki. Maana amede kurusanyo. Ubatizo kwa mtini ndio maana ubatizo liki. Na Biblia inasema kwamba ubatizo ni kutubu dhambi na kuamini nguvu ya Mungu. Sasa watu kama wamede kuingizwa, wametatizwa, wakaingizwa huko, watabaki na magonjwa, watabaki na shida, watabaki na mateso kwa sababu tu erumiri yako ndariko. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kama ukizikwa na kwali kwa na kaunga na visherefa kwa visiga limbeni bana kwa visigia wasi. Sasa ndio unaona kila mahali kuna mateso. Utakuta kama ni babu yule aliteseka akateseka, akaingia kama ni kijana wake na vijana wake wakateseka wakateseka, kukaingia na wale mababu zake ni kuteseka ni kuteseka mpaka kwa chakua. Yaani ile ukoo vile huwa nawaeleza kwamba inaendaga alafu inafagiliwa. Basi basi hiyo ukoo inafanya nini? Naisha. Bwana asifiwe sana. Kitu kubwa ni wewe mwenyewe usimame. Wokovu ni wewe mwenyewe ujisimamie. Wokovu hapana ya urafiki. Haleluya. Unaona Yesu alipokuwa na mitume 12, alikuwa anajua kabisa huyu Judas ni yule yule, ni yule, ni wale wale. Maana alikuja kumgundua. Yesu alidungwa mafuta, alidungwa marashi. Judas wa jokwa kindo ni ngocho aka mafuta kabya nono tu. Paki kisauzirwa gisauzwa na bakindo maskini bikaniko. Yesu abakora nichi mbuna byatayarisha. Kwa bona shida ya kama kindo mafuta nichi mbeke maskini mkunabo kila saa. Lakini kwa sababu alikuwa anajua hataki maendeleo. Haleluya. Unajua kuna roho aina hizo.
Bwana asifiwe sana. Hataki maendeleo. Na ndipo unakuta nyumba nyingi ziko na mateso. Mtu abomala kunda wake kwa sikira mpaka kwenjere mang'ombe kwanza. Haya. Shida ziko. Tabo kwa sikia maokindo kikoi, maosi ndio kunda kikoi. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unatengenezwa maisha yako kwa kumbuka vikoi na kuisha chini. Kama Mungu anafundisha mambo mengi sana. Kaona kwa lobola, sikiza mambo ya mume wako kwanza. Yale mengine baadaye. Maana Biblia inakora inyoma uwo tayari hiyo ni nyumba nzima. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nyumba nyingine. Na ndipo unakuta makanisa yako na shida kwa sababu kaona mizizi simamie zile makanisa hazisimami. Na ndipo unaonaga makanisa yanafunguliwa inamaliza miezi mitatu ina Wana mjasio? Si kwamba hawana roho, kwa roho tu. Lakini roho mchanganyiko, kama huwezi kujua kusimama katika ukweli wa Mungu. Na bashabe lobby abantu. Hai, uko subavu kungi. Ubavu, ubavu. Ah, no, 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 no. Usiku wa mansolo itakonishi. Sasa kama nani? Mimi nimeona watu wakiteseka. Wasichana wengine wa boma mzima kama wasichana nafikiri kama 5. Wali leke mansolo hawajaolewa. Hao wengine 3 waliolewa. Wale walioolewa walipoenda kwa maombi wakaambiwa nini? Ubavu, ubavu, ubavu. Waliwacha mababa. Vikabu ya mzinyi kacha fungue kanisa shabo shaweke mansolo. Sasa mniambie kama kuna uzima hapo. Kwa sika mtu abomi sema uko na imbu. Na bana atabamba hapo kilo ni imbu. Na beke baba. Na ng'ombe kwa siga. Vero habora. Wosi mtu abomwa kungi. Wanda hujaona vitu kama hizo. Watu ziko. Na watu kama hao hata kama ukutana na wao umweleze injili, hana haja na injili. Ana haja umtabirie nani amemroga. Basi hapo mtasikizana. Lakini kumzereka ungakunie chene ya kushonono ase ataki. Anya litabirilwa uko mkwendie na kitambaa cha posha chombo. Hata sina umeru kungi unitabiri. Oh. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ujue kama umekubali Yesu, ni Yesu gani umemkubali. Yesu hataki changanyiko. Yusha Yesu aloli. Haleluya. Yesu wa kweli hataki mchanganyiko. Lakini kuna wale wa machanganyiko. Taoka kamgera mtu wa mchanganyiko. Yekusedi magaha. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende kwa Biblia. Nataka kuna mambo ambayo nataka kufundisha. Wakati Yesu alipokuwa akiondoka, ndio tujue Yesu aliwacha nini katika kanisa lake. Na kwa sababu kuna watu wabateseka usebe manya Yesu osigie geki. Wacha tuende katika Yohana 15.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na Yohana.
Sio Ufunuo.
Alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu Na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo watu wametatizana na kutesana. Haleluya. Sio kama mnanielewa. Kuna watu nataka nikutoe nikufunye mtu wa ngongo. Watu wengi wanawekwaga uoga kwa sababu ya hii maji watu tunapita hapa. Haleluya. Lakini hapa ni Yesu mwenyewe tena amenyenyekea akatawadha wanafunzi wake miguu. Alafu ukabizera bana. Kabizera seishinabonya huhu nenyombe nibonyege ba. Haleluya. Lakini kile kitu kilichokuja kikaleta problem ni kwamba watu walienda wakachukua. Hata sasa hivi watu wengi wanachukuaga kanisa kama mchezo tu. Watu wanachukuaga kama watumishi wa Mungu kama mchezo, na wengi wanawafanya tu kama waganga, maana watu walizoea waganga. Sasa mpaka maji katika makanisa mengi yakaondolewa. Hii ilikuwa ni foundation kubwa sana na uzito. Sio kama unanipata? Ndio unaona ukisoma hapo juu alafu kuje chini, wakati huyu Judas Iskariota wakati alipotawazwa miguu, na si alitawazwa na Yesu, na alikuwa kinyume cha Yesu, hangepona. Haleluya. Alikuwa na njama ya kuua na ilikuwa katika maisha yake. Alikuwa na njama ya alikuwa ameuza Yesu na alikuwa amepokea pesa. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa mimi huwa naeleza mambo mengi ambayo watu natakaga kufundisha kanisa watu waweze kuelewa. Watu wengi hawaelewi mambo ya maji. Hata maji, mimi mambo ya maji watu wengi wanapiganaga naye sana. Lakini naichi putwa baza bantu bipiganaga nabo na maji ni abashabikoisha chia. Haleluya. Lakini maji ambayo inasema kwamba Yesu akatawadha wanafunzi wake miguu. Watu utasikia watu wanasema hiyo ekanoka kwa Yesu. Haleluya. Lakini maji ni ya muhimu. Hata kwa ubatizo, Yesu alienda kubatizwa katika mto wa Yordani. Na Biblia inasema nini? Biblia inasema alipokuwa ameingia katika maji, Yohana akasemaje? Akasema mimi sistahili kukugusa hata viatu, nini kamba za viatu zako. Lakini Yesu akasema mimi lazima utanibatiza kwa sababu tunatimiza nini? Haki. Haleluya. Mungu katika neno la Mungu linasema nini? Wakati alibatizwa mbingu ikamfungukia. Kuinama kule na kunyenyekea kwa yale maji, Roho wa Bwana akiwa juu ya maji, Biblia inasema kwamba mbingu kutoka mbinguni ikafunguka, ikamfungukia heshima. Haleluya. Ndipo unaona watu wanapiganaga na maji, na hata ukifuata sana watu wengi hawajabatizwa, na kwa sababu hawajabatizwa, kwa sababu hawataki, walienda wakapata ile kasumba. Na Biblia inasema kwamba mbingu itakufungukia kama utatoka katika kubatizwa na ubatizo wa maji. Mbingu itaweni, itakupatia heshima, itakufungukia. Mbingu itakufungukia. Malaika wakiwa mbinguni watakuona umeinama. Maisha yako yatabadilika. Mipango uliyopangiwa hata kama ni kifo cha mapema itakuwa imeondolewa kwa sababu mbingu imekubali. Nasikia injili ihubiriwe sana. Manake vanhu vamerekulakaya watu wamewekewa masarakasi, watu wameambiwa kubarikiwa. Kama unabarikiwa na ukiwa na dhambi, unafikiri baraka zitakaa? Haziwezi kukaa. Mbinguni bado imefungika, zitakaa wapi?
Zitachungwa na nani? Zitachungwa na mmanga wa mzeni na kakakuseku chichile inaenda. Hiyo ndio unaona watu sasa wanateseka. Utakuta baba zetu walikuwa ndani ya makanisa tena makubwa na weko na mifugo, lakini sasa hii ukienda hata hakuna. Kwa nini? Kwa sababu mbingu haikufunguka kwa ajili yao. Angalia wale watu wote waliwachua ng'ombe na weke baba. Hawasai hawawezi kufuga. Maana hizo zilichukuliwa tu hapa milimani na kwa miti na kwa pori. Nenda kama lingine kawaambia Google mseni mamkae naro. Walizoeaga kwenda nazo kwa pori na cha. Kwa kusema watu wengi walikuwa wanarokotaka kuku pale mbinguni sana. Maana pale ndio kulikuwa kisakini. Oh haya kumbe huko ende ikifuga nuko. Matatu zare bwana yusimamisha bwana zare zare. Bwana siwe sana. Naona sema umtu wasuchai wa kuchai wenkiria kisidani udugu chidu. Haya yafunuka matatu nyikapotoka. Hao. Kuna kitu. Bwana siwe sana. Kwa hivyo Injili itahubiriwa watu waweze kuelewa na kufunguka. Injili bila kuhubiriwa watu waweze kufunguka. Wachana hii mambo ya maombi, kila wakati watu wanaenda wakiombewa, kila wakati wanaenda kuombewa, wanatabiriwa sijui nini. Injili peke yake itakutabiria. Haleluya. Yesu akasema utakapoifahamu kweli, kweli hiyo ndio itakuweka huru. Ila wishika chilo chenji kufungua. Wachana na hizi mambo za sarakasi. Hata kama nikikutabiria utapata gari, ndio, haina shida, lakini umejipanga kupata hiyo gari. Bwana asifiwe sana. Umejipanga. Bwana asifiwe sana. Umejipanga. Gari kama samana. Mami kwa kabara ni apeseleka. Maana mshe kunda rangi. Bwana asifiwe sana. Je kunda rangi. Je kunda matairi. Je kunda jie mafuta. Je kunda oil. Je kunda jogosho. Je kunda shikabo marashi. Sasa oh, nafikiri unaenda kuingia kwa gari ambayo inanuka kama nini ya kichakira. Hivyo fine. Kuna poda zake pia wengine kuingia wewe gari kwangia seka na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Sasa kama umebarikiwa na Mungu, tunza baraka za Mungu, maana hizo ni Mungu. Hebu endelea na Isaya.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
Hapo hiyo ni oyabe wasi. Watu wanaenda wanafanya kazi, wanataka kufanya kama Yesu, lakini hawezi kufanya kazi kama Yesu kwa sababu mpaka Yesu mwenyewe unyenyekee chini, ndio Yesu azaliwe ndani yako, ndio Yesu aweze kufanya miujiza. Haleluya. Wakati Elisha walipokuwa na Elisha, Elisha hangeweza kufanya miujiza yoyote kabla Elijah hajaondoka. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe msingi wa kanisa la Mungu. Wachana na mambo ya sarakasi. Mimi naambiaga nyinyi tulitoka huko mahali pa itikadi. Kuseke wikilo mkono. Kuseke kwamba Yesu akiraa kamenda kungika kanisani wako akia. Sasa kukia kwenda kia kabona kwa mlunguni. Wapi? Ni kama mama Oka kichilwa boruwe na kakang'ang'ana na kiti cha kanisa kakaka memba memba mbahae. Ngerwande kakwana na malaika wasailinga na gugu. Ndogo muko mzini wazerwa. Haina shida ikipoleni. Tuko pamoja. Peke dada badilisheni mpeni nguo wenye salama. Leo ufunywa wangu dado ko mrifu. Leo ufunywa wangu wowu. Transforme kaya vya bonyo. Sasa ai, katika jina la Yesu. Ai. Ai. Unambe niko dada deko nikikae kavuno mwene shkwara shkwara ngolo. Sasa mbinguni lazima kumanye kwa wenda bado. Sasa sikia bwana. Sio kama manani. Kama tunaenda mbinguni lazima tu tumejitayarisha. Lazima dabia manya andu dabia genda hao. Ni andu kwa waeli. Hakuna njaa, hakuna fululiza, sio hakuna nini ya kuimwiche ibango hasela. Hakuna hiyo. Raha ndu. Bwana asifiwe sana. Andu dabia enda. Lakini tutatayarisha tukiwa hapa. Haleluya. Mimi ninajua hakuna kitu ambacho kitaweza kinapatikana kwa urahisi. Kumenywa sana, kutukanwa sana, kubangwa marina sana. Maana utasikia tabu kwa maana kazi yangu kuhesabu hesabu. Tabu ngama kwa fuma asha. Tama mafuta kashoki. Andu kwa iga neta mwani magana. Haya, kwenda na kubuya. Haya sadaka. Haya ifungu 10. Haya na kipawa na mjengo. Adakudima kwa kuya maskini. Kamanya wako muchi ana alikuwa haya, ai wabebona wasabi kabisa. Atanko nienda. Wela wakwenda makanisa alinga. Paka magana masano. Na hakuna siku huyu mtu atapata amani. Maana huyu mtu shingi ndio ulomba. Kazi yake anataka kutabiriwa kama amerogwa basi. Bwana asifiwe sana. Kama wengine walikuja hapa juzi. Kwanza azeka keti ya shikadinya nguvu ya hapa ilianza kumpiga akiwa huko nje. Niba. Sisi tuko wengi. Abelwa mshilua. Na mbona asimama wote na mzigano tu. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa nimevaa kishambani tu. Wongo si baba, atasema daba kunda ni. Wongo si daba mbesera. Lakini ile mizimu ilijua hata kama na wabebe sio, lakini hapana. Pengine ni huu. Ile mapepo ikaanza kusema yenyewe. Sasa Yesu alikuwa nataka kukufundisha uelewe, Yesu aliwacha kanisa likiwa na nguvu kabisa. Sasa kaona kwa ane kanisa iko na shida, jua kwamba hawa watu waliwachana na mambo ya Yesu. Vikawa bwana malagabo dini. Maana dini ziko na mambo yao. Msiombe, maana mkalomba mwatetemesha manga kwa bantu. Mkalomba mwatetemesha mbengi ya bantu. Mkalomba mwatetemesha seso ya bantu. Bwana asifiwe sana. Na ndio mimi nikaangalia juzi na mpaka nikasikia kulia. Kama sasa baba, kwa mfano sasa niyo kuja kwa hapa sasa. Sitaki nitaje mwingine, nataja tu baba yangu. Kama baba aliingia kanisani na dikanzerwa nicheni jingi msefume a na hata riche rahu msekubali kubikililwa mkono. Abantu beka na vimbolo, beka na mapepo. Unanipata? Tasidi andazigana ngana sijabeka bachwilero na bechu Kichukusha benu mwana mosigana nao. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati Mungu alipokuja kunifunulia aba bandu beko na malago gabo sekundaloni, vita ikaingia, na ninashukuru Mungu mpaka sasa nilisimama na Mungu akanisimamisha. Haleluya. Ninashukuru Mungu kwa sababu nitaokoa watu wengi, nitakomboa kabila nyingi, nitakomboa miji mingi kwa kule kuvumilia. Umeita mama na kai, fanya kazi yako bwana. Tachimanya kumndo Mulungu. Maana kuna miungu ambayo haitaki maombi. Maana pale hawataki maombi. Kabona malombi kilombwa. Mimi nilikuwa naeleza nyinyi siku moja, kama wataomba maombi vyalomba na beke babaye vamarami marami kaishe kindo ikubashibango wa polisi, sio ya mbungale shesha polisi marami kako. Bwana siwe sana. Wataomba na wale wazee. Nilifundishaga hapa juzi, kaambia zamani mtu akikufa kimaliza mwaka kichwa inatolewa inaenda inawekwa kwa mzinga ama kwa pango na itapangwa. Ndio siku moja nilikuwa naeleza nyinyi kama watu wanaenda kuomba kwa ajili umesumbuana na wao, vianza lomba kwa bashabe basabi international na vikanda vikalomba vikazuia malombi kukomzi wote kwa kama ni stroke. Na wakishinda pale di ebi chafu mo bamanya ataneshibicha pengine kwa duko na mzegezege kwa nje hospitali. Unanipata? Na watakufuata na watajaribu kusema kwamba leka tukulombe akani mala kukamsi tukakuwa. Na wakisha kuombea tu huna chako. Sio, unanipata? Ndio hawa watu hawataki maombi. Endelea na hesabu ya juu.
Heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Hapo ndio sasa siri iko. Haleluya. Hapo ndio kuna siri. Yesu anawaambia wanafunzi wake, yeyote atakayempokea niliyempeleka anipokea mimi Yesu, na akinipokea mimi Yesu amepokea Baba aliyenipeleka. Haleluya. Sasa hapa ndio kuna shida saa hii. Je, uliletewa injili na yule aliyeleta injili hukumpokea, na yeye alikuwa ametumwa kwako? Haleluya. Na ndiposa unakutana watu wengi wanateseka. Kama kuna mtumishi wa Mungu ametumwa kwako, ni wa Mungu, na wewe umekuja ukafanya tu mambo yako. Yule mtu wa Mungu amekuletea kila kitu. Yesu anasema atakayempokea niliyempeleka ananipokea mimi, na akinipokea amepokea Baba. Kwa hivyo lolote ambalo nitakaloweza kukufundisha na kuliamini mimi niliyetumwa kwako, hata kama ni mbingu nitakufungulia, utapata baraka zako. Haleluya. Lakini kama hutapokea, unapokea dakika mbili, dakika tatu, kama wakati ule mimi nilikuwa naeleza nyinyi, mtu anakuja hapa na mambo yake, hey? Hata wengine walikuwa wanakuja hapa kuiba sadaka.
Nini unacheka? Mimi nimeona mambo hapa face to face. Sioni hapa hivi. Naona sioni hii huduma mali imefika hapa. Kwanza siku ya deliverance. Siku nyingine nini iliibiwa hapa flash disk. Ninafikiri moto ndio imeenda, kumbe flash disk imeenda. Kwanza gani? Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na visanga. Wao wanapoona mimi nimetumwa kwako nikubariki, wewe sasa hutaki kubarikiwa. Kwa sikira malanga wanu chini. Mabe ndasha, natusha mgosi ndio namka. Sana nuda wana makshalwa. Baba makshalwa. Hata kwa nisha mijiza kwenye abe kwenye hata msivya nini. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwaambia kabona msemendi kia ini dikia ini kazi. Hawa ndio wana wandu wa makshalwa sikana ena, lakini simkubali ile kazi ambayo Mungu amefanya. Haleluya. Na ndipo unakuta wale watu ambao walianzisha huduma na wale watu walijua kwamba kuna ukweli. Na nikakuja kugundua weko vandu vekunda loli vimanye putu lakini viku. Bwana asifiwe sana. Watu kusoma Biblia inasema kwamba watu wa Thessalonike walijua ukweli na wakaona ine chende kodi kilola na daimanya lakini ndiye kunde daichiputu madhabahu dedezerwa gesia lakini ndafundishwa nikamanya haga goli loli gekwa ini negeni kibwakie baba gegeni kibwakie mtu napa gegeni kidumbuye mwindi mtu na mao lakini ndiye kunde yo mvunja vunja madhabahu sinde kunde ishi. Bwana asifiwe sana. Na dabe bunuka basha babeshomasha babekora biba kwevunjirwa tuwatoe. Ani kuna dada moja, mimi dada moja alikuja hivi kama msomo. Pastor, hata ucha dada nilombea mpaka aike kabisa nani afungua huyu. Pa! Dada laka nikuchuye mara. Hai. Tumishi nechi ni kipawa. Kipawa gani? Kwa hapo kwa sheka kwa kini mankwini kidai kama cha mfungulo. Hai. Wapendwa jamani. Weko achalombelwa sende karai. Hiko fungulo. Ifuo chiki karai ndazi. Wangu fuwa man kokoni vandu babeda. Hai. Hai napata kipawa. Tanga mimi nikamwenjoy tu. Kamza atakaunda pata kipawa. Maji ya bagai ndiye hapo. Ha? Na wakati alikuwa hapa alikuwa sawa. Ya mkotia tu kamsorora. Kamwambia vile dada, maji ya ilienda wapi? Na kwa baraka ilikuwa hapo. Na hata kidogo kodeka kulemo kuifunga sawa sawa. Maji ya sika kwa mtumishi. Kipawa nicho cha bien koronga. Pole. Bwana asifiwe sana. Pole sana. Kipawa chedaika. Ndio hapo 21.
Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amin, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palipokuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameagama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye.
Hapo Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanapenda sana kukaa meza yao ni around. Alafu Simon Petro alikuwa kama pande ile, kuna huyu alikuwa anaitwa Yohana, alikuwa anakaa karibu na Yesu. Sasa wanapungiana mkono, wanasema baba kotia ni bana. Hebu go nani wabe mgora kwamba wabe Saliti. Haleluya. Wanaulizana ni vipi bwana hapo? Wako kwa nyana mwana huyo wadeda wangona bado. Lakini Yesu alikuwa anajua. Hebu shomana hesabu.
Basi yeye hali akimwekelea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa.
Peleka mkisha meza. Monu mbona na mne kaita koni. No monu abenlega. Na no monu uwadie pesa uko naro. Na no monu ndede njama. Endelea.
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akawatolea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simioni Iskariote. Na baada ya hilo tonge Shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Hapo, haleluya. Ndio mara nyingi sana vandu wabakimbilia sana atakuha hiyo sakramenti yako hiyo sana itakuponya, lakini kabona koka kinyume cha watumishi wa Mungu hutatoboa. Haleluya. Hutafanya nini? Hutatoboa. Alipokula ile meza ona shwaka andora haya osha bwana bonyeshe kunde sasa janjama, hapo ndio mwisho. Nako kubonaga aba bantu bishaga kindo meza makanisa mengi, pressure haitoki, sukari haitoki, kwa sababu hii kitu kusome kufundishwa kabisa chekunda mtu kwa weni. Haleluya. Nataka mtu tena ajihoji. Na nielewa sasa. Ndio naona makanisa mengi hatutoagi hiyo sana. Si kwamba hatuna, tupo nazo. Lakini dada zigana masengenyo bado haijaisha. Haleluya. Bado kudungana chakula ndio kusirie kokai. Sasa ni ngumu. Afadhali kukaie karibu sana abantu sasa kakusumbuana na wewe na madhabahu kuvunjia madhabahu na wewe madhabahu bado kabla kusingia. Leka kunyonyo kwanza kitu kujikosha kuchalola putu. Unanipata sasa? Sasa kaona kusefundisha lola kwa Mungu kukaelelo, utakuwa ukifanya mambo mengine unaona umefanya vizuri, lakini umefanya kinyume cha maisha ya. Naona hapa Simeoni, hapa Judas Iskariota, wale wanaulizwa sana mbona baba na kutoko na pesa wana kilo pesa reka mfukoni na njama bonyero putu na kaka sasa mkakoteana kasomasa na utapata mengi. Wakaulizana tenyu mwadarongo bonifanana sana mofanana tanka chalimanya bada bagos bebe chabada Yesu imanya bada. Wakapanga kasema dia ndanya kabisa. Kabono manusha na manyana putu ne kwanya na upako embusahu kaba jab jab momanyano kainjika momanyano mo. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio huwa naeleza watu kabona kabala dada kabala ndugu kumanyege yeko ya loli na ate. Unanipata? Yeko ya loli na ate. Sasa maana mwatasaia sana. Ha? Ubu ni aloli? Bwana sasa. Kama mbao pa pa pa. Eu nenge na ichia. Wachikwana wakirie, wewe wake wose bevaa shibadi. Uwo wa kunengenesha rokodeni. Sasa wachikwana wakirie lakini uone kula. Na wa kaba kabisa mpaka kabeka ikakadishira tuzo kabisa.
Paka kabya kuchuka, kabya kuchuka. Ukulekeza widaishia. Lakini Yesu vai. Bwana asifiwe sana. Sasa ubona bonye ubu eko mala kubonye, hebu endelea na Isaya.
Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama, nunua mnavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu.
Hapo wasikiliza kwa. Haleluya. Nataka ujue hapo. Vandu veka kushenyi. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu amezungumza na Judas kwa sababu Judas Iskarioti alikuwa treasurer. No mono kaba budget rose. Kila ni mkate linga, samaki linga ki. Sasa wale watu wakajua kwamba ai tayari wameweza kudadanya na mdosi. Si Yesu mbele. Vandu wendo ndewa mkate. Lakini kumbe ni mara gokisa miaka. Sasa ai tano munu panga budget maana no munu duka mfuko. Manya kutu badadanya na Yesu kuchu. Maana bandu weka kushenyi. Sasa bandu weka kushenyi dada. Endelea na hesabu. Ngone nkichitoki.
Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa ishila kushindabonyeka Yesu kama ya kwamba tayari mpangilio wa kununua mwanadamu umefika. Ndio nataka uelewe, kanisa lilinunuliwa na damu ya thamani. Haleluya. Kanisa lilinunuliwa na damu ya thamani kubwa, si ya ng'ombe, si ya mbuzi. Babu zetu walichinja ng'ombe, walichinja mbuzi, walichinja ngamia, walichinja vile walichinja, haingeweza kusamehe mwanadamu. Laana iliyokuwa katika mchanga haingeweza kutakasika, bali damu ya Yesu imetimia siku hiyo Judas Iskariota ili akuwe thibitisho, kwa sababu ni unabii ulikuwa umetimia. Na anasema kwamba nini? Anasema nini? Nitatukuzwa na Baba atatukuzwa. Haleluya! Ndio kanisa liweze kuzaliwa. Na hapa anawaeleza mitume, anawaeleza wanafunzi wake kwamba vile Wayahudi nilikuwa ninawaambia kwamba mimi ninaenda na mali ninaenda hamtakuja. Sijui kama mnanielewa hapo sasa. Hapa kanisa linatakiwa kuwekwa katika msingi. Hapa Yesu anawaambia nini? Hata mimi mahali ninaenda hamtakuja saa hii, bali wakati mwingine. Ndio nataka watu waelewe kanisa mahali liliwachwa na Yesu na mahali kanisa saa hii liko. Liko mahali kwa msingi ama lilienda likaanguka. Tunakuta watu wanaenda mpaka wanaenda wanatabiriwa na makuku, wanatabiriwa na majogoo, wanatabiriwa sijui na nini, kwa sababu bado wanademanya Yesu abonyere kaziki. Wanataja Yesu lakini hawajamjua huyu Yesu ni Yesu mwenye uwezo aina gani. Haleluya. Siana Isa.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Ehe. Eh.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi?
Mhm.
Yesu akamjibu, Niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Ehe. Ehe.
Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa?
Mhm.
Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako.
Ehe.
Yesu akamjibu, Je, wewe utatoa uhai wako kwa ajili yangu?
Ehe.
Amin, amin nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu.
Ehe. Haleluya. Sasa hapa wanaelezwa kitu gani kitatokea. Simon Petro anasema ini Bwana nakukundia hata ngala nikufa nifo kabisa imbili yako nikikukabia kabisa. Lakini Yesu kwa sababu anaona huyu bado hana roho, akiona mambo yatakayotokea atakimbia. Haleluya. Ikafikia wakati Yesu anateswa, wakati Yesu anapigwa mjeledi, wakati Yesu anaulizwa, hapa wanaota moto bado na moto niko bandu bichebuka kocha bele Bwana na baba oko fanana na ushabe kwanye na Yesu. Ai hata ni kungishwa makasha baraka nanjobolo Wabya sena Bwana atangena kwa melega hata madendo gako bana gayafanana na basha bantu. Aya ta. Bwana asifiwe sana. Unajua imekuwa ni mazito, maana ameambiwa jimbi atawika mara ngapi? Fana na madedo gafanana na basha bantu bana bekwanya na Yesu aja. Haya ta na ukavuka kazi ya kutembea. Ehe, hata mienendo Bwana ndiyo yenyewe kwa vyalega du. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uelewe mpendwa, hata unaponena unasema siendagi baraka vai chiputu. Kwa mwenendo wanajua, kwa mazungumzo wanajua, kwa kutembea wanajua, hata kwa kucheka wanajua. Kwa hivyo kadwa kala dada babe manyaputu. Bwana asifiwe sana. He? Hata kwenda kwenyu bwana na mwishi ndio mwenda naenda kabisa sama ngoni kabisa. Wanajua. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo yalipotendeka, naanza kidogo kidogo hata tuingie katika anga ingine. Mambo yalipotendeka, kuna mambo Yesu alizungumza sasa. Maana mvurugo yache kaya Yesu, watu wametoroka, watu wamekimbia, lakini Yesu amerudi tena. Twende hapo chini kwa 14. Wacha kutuliza.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ndio. Hapo sasa. Haleluya. Sasa wanafunzi wa Yesu wanaelezwa, mimi mke mseke fangolo, msitatizike. Awe kusema kiboma kibona kibonyeka, msitatizike. Ninaenda kuandalia makao. Haleluya. Kama makao imeandaliwa hapa ndani yako, moyoni mwako umeandaa makao gani? Makao ya mshene. Kama Yesu anaandaa makao, wewe umeandaa makao gani kwako? Umejitayarisha vipi kurudi kwa Yesu? Maana itamaba ndibechilwa kwamba Yesu abehuya. Ando bachilwa magari gaprado. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa Yesu anawaambia, kwa nini mnatatizika? Msikufe moyo. Niaminini na mimi na muamini Baba. Kwa sababu gani? Ninaenda kuandalia makao. Na ikikamilika nitakuja kuwachukua.
Bwana asifiwe sana. Hebu soma isa kidogo.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Unasikia sasa? Kabona makao gakamilika, yeye atakuja. Na kama atakuja, wabia kukua bado. Maana bantu tamwana bikunda kuchilwa hapo. Baba kuna veserane kuna tabiri lo nani ulogi. Ne kuna tabiri lo nani nani wabiacha wabenziga na kisaya. Ngo ndio watu wanataka. Lakini hapa Yesu anawaeleza mitume, anaeleza wanafunzi wake, muelewe kwamba makao ikishakamilika, mimi nitakuja na mahali nitakuwako na nyinyi mtakuwako, na mahali mtakuwako pamoja na Baba atakuwako hapo. Haleluya. Kwa hiyo nendika abantu bawasiwasi niko aha Yesu abakunda kubonyera abantu kwamba kabona kwa rumiria Mulungu na kwa rumrumiria, yeye atakuja ajenge makao na akuwe pamoja na wewe. Haleluya. Hiyo ndio watu wanatakiwa waelewe na wajue. Maana utakutana na watu wanasema kwamba wanajua Mungu mmoja. Ndio huyu Mungu mmoja, je, ana utatu? Haleluya. Maana hapa kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Fuma ao siana isambo kindo 10 na iringa 11.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Hapo, haleluya. Hapo kusoma hapo juu, wale wameandika, wale wataenda kusoma nyumbani. Pale wanasema nini? Kabona mseveni rumiria. Haleluya. Maana walisumbuana. Wale bwana ili kazi kwa bwana na nukudumie. Ili kazi kwa bwana nesikila kwamba ndio. Oneka ni mseremala. Haleluya. Ili kazi kwa bwana nesikila kwamba bwana mayo demidira shigadinyi kwa divisa na kwa bwana binroho bwana lakini sinde diverumiria. Maana kulikuwa na vita. Ni muda bana mwai. Ni muda bana wa mwai. He? Habe chibonya nani ndiye ande diverumiria. Ndio hapa yeye anachemka anasema kabona msebe rumiria ini rumiria ni kazi. Kabona msebe rumiria ne kande ya bwana. Kubali nini ni kazi. Ya mdela naso.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya.
Hapo aho ni kuiko kizungumkuti. Unasikia mtu anasema yeye ameokoka, ako na Yesu, Yesu wa miujiza, Yesu wa ufufuo, Yesu wa kubadilisha, Yesu anayetenda miujiza, lakini akihubiri hiyo injili ya miujiza haiko. Unanipata? Yesu anaacha kanisa anasema nini? Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atafanya kazi kubwa kuliko hizo. Haleluya. Atafanya kazi kubwa kuliko hizo. Viwete watatembea, viziwi watasikia, vipofu wataona, wenye kutokwa damu watapona, magonjwa yaliyoshinda hospitalini yatapona. Beautiful and well. Huyo ni Yesu anawacha kanisa likiwa na nguvu. Yesu wa Mungu ndiye hao. Eh? Haleluya. Hapa Yesu anataka kutahadharisha kanisa waweze kujua Yesu aliwacha kanisa katika msingi. Wewe unaona watu wanateseka kwa sababu kililo mikono di na shida rekanyasha. Yesu na Yesu anasema kazi ulibonyere.
Wale watakaoamini ishara hizi zitafuatana. Hapana litanguliaga. Biblia inasema radabinuga na nyuma. Haleluya. Amen. Bwana ilago ishara inafuata. Pani ba pinia maika tapito be. Hiyo ndio injili ya Bwana aliyowacha. Wachana sarakasi. Hebu soma hesabu.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili atukuzwe ndani ya Mwana.
Haleluya. Yesu anawacha kanisa likiwa na nguvu na uwezo. Yeye anaambia kina Simoni Petro, mimi ninaenda kwa Baba, na nikifika kwa Baba, haleluya, nikifika kwa Baba, Baba atatukuzwa ndani ya mwana. Na mkiomba neno lolote katika jina langu, hiyo ndio Yesu sasa anaamrisha. Rugo mkakalomba lombe iko ili nashapo, maana naenda kwa hapa, na nikaenda kwa hapa, nitatumana Roho, Roho ambaye ni msaidizi anayekuja kufanya kazi pamoja na nyinyi, na hamtashindwa, mtakuwa washindi. Halo. Hapo ndio kanisa Yesu alikuwa anawacha kanisa. Na kama kanisa lako bado liko na shida, jua kwamba Yesu unayehubiriwa ama unayemsema ni fake. Au kwa bwana kuna kwa ma Yesu wa fake. Yesu anajidhihirisha kabisa, anasema nabi agenda. Na kabona naenda lombeni kwa ili nashapo, kazi zitatendeka ili Mungu atukuzwe. Soma hapo mbele usikie vile Bwana anasema.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae hata milele.
Hapo aho nkona bakunda bantu maja ikanisa nushiko. Kanisa liko na Roho wa Mungu atakayefanya kazi usiku na mchana mpaka milele. Haleluya. Sasa kabona hiyo inaizibanga itikadi. Kabona ikazi ringi niseme konyeka kwa hiyo kwa huo roho, maana hiyo ni fake. Ndio unakuta watu wako na pressure, wako na sukari, maana Biblia inasema kwamba mahali ambapo kuna roho watu wanawekwa huru. Kwa kusikira bantu kema ita tauna tango soko abantu. Hata wakati nilienda Kabarnet nilisikia hiyo mizimu ikipiga nduru hivyo hivyo. Bwana Yesu sana. Nilisimama katika soko na hubiri, nikahubiri dakika kama dakika 7. Mungu akaniambia kuna watu wako viziwi hapa. Omba. Dakika kidogo kauliza nani amepata uponyaji wake? Nguo sumu. Hai. Nasikia. Na dashona, nilikuwa nashona hapa chini, sasa nimesikia. Miaka 20. Kwa mkutano sokoni, hata sikuwa ni mkutano wa tika kubwa sana. Mimi nilikuwa nashuhudia nguvu ya Yesu. Abana baja baitikali bacha kuruta bashirika kidonyi amkutano leo kwacha bonya kyako mundu atawakumbusha kweli yote. Bwana siwe sana. Amen. Hebu nenda katika hiyo hiyo Yohana 14:25. Drama tu imbili hapo.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Hapo hata usiende mbali. Bwana siwe sana. Sasa kitu Biblia Mitume na wanafunzi wanaambiwa kwamba huyo Roho ambaye niliwaagiza atakapokuja kwenu atawafundisha kuwaingiza katika kweli. Ndio sasa atafundisha watu kwamba kuna madhabahu. Huyo ndio atatufunulia kuna maagano nyanya aliweka hapa. Sasa kabona uweru wa useko na mwana baba ni madhabahu. Na ndio hao wapinzani hao. Wanashia sana kwamba kuna madhabahu iliisha. Lakini Biblia inasema kwamba huyo Roho atawapeleka katika kweli yote na tena atawakumbusha. Yeko malavo Roho wa Mungu kumbusha kwamba kuna mtu aliuliwa zamani na hiyo damu ndio inafuata katika hiyo ukoo na ndio inamaliza hiyo. Sasa Roho wa Bwana atafunua. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya Roho. Na hiyo ndio kazi Roho aliwachiwa kanisa. Kabona kanisa seko na Roho josha abenda machini na kutoka si rahisi. Mpaka wakubali Roho wa Mungu. Mpaka wakubali msaidizi atakaye kuja kuwaongoza katika kweli yote. Bwana atubariki. Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya uwezo wako mkuu. Neno lako lililo hai. Umesema kwamba utatupatia msaidizi. Bwana, ukawachilie huyo msaidizi wa kutufundisha na kutuongoza. Umeahidi kanisa lako uliliwacha na kila kitu. Wacha Baba, mambo ambayo uliwachia kanisa lako ikajidhihirishe kwa uwezo wako mkuu. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya wasafiri, wale wanaoenda na ndege, wanaoenda na meli, wanaoenda na magari aina yote, Bwana ukawalinde njiani. Kuna wale wako hospitalini Baba, wanasema watafanya nini? Bwana ukashuke saa hii katika hospitali. Kuna wale wako nyumbani wanalia, watafanya nini? Bwana Yesu, ulipita katika mji, pita katika ule mji ukaponye kila wagonjwa katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu na ninakutukuza katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.